Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya huu mpambano ambao unaenda kutokea siku ya tarehe 4, ambapo bwana tumetoka kukuletea kwamba Diamond alisema tarehe 4 anaenda kutoa EP yake.
Yep. Okay.
Lakini watu wanasema kwamba Harmonize Design kama akaona huyu mwamba anaenda kutoa hii EP yake hii ili kuua show yangu.
Sawa.
Sasa nini ambacho nifanye? Harmonize bwana naye tarehe 4 hiyo hiyo akatangaza kwamba anaenda kutoa wimbo wa mwaka.
Sawa.
Haujawahi kutokea. Alafu akaja akasema kwamba basi naenda kutoa tarehe 4 wimbo wa mwaka, tarehe 4 mwezi wa 3, one day before the biggest show Afro East Carnival.
Sawa.
Anasema kwamba so I need kila mmoja aje tuimbe huu wimbo special kabisa. Alafu akaweka hashtag Bakhresa.
Sawa.
Wenda utakuwa unahusu Bakhresa, wenda atakuwa na pesa zaidi ya Bakhresa, wenda tufahamu.
Okay.
Hapa akaja akasema kwamba Diamond ametangaza kutoa EP yake ya kwanza tarehe 4 March, na Harmonize naye ametangaza kuachia song of the year siku hiyo hiyo. Huyu hapa akaja akasema kwamba vibaunya watu wanaparangana, mimi napendaga sana haya mambo.
Unapenda ugomvi. Ah bana, wenyewe tu atoe, sisi kazi yetu ni kusikiliza na kujaji pia. Mondi imezingua, ngoma ya Harmonize imezingua, au pia Mondi ni kali, ngoma ya Mondi ni ya Harmonize ni kali. Yaani hivyo sisi tunachotaka tu mtoe muziki mzuri. Mashabiki sisi tupo. Kazi yetu ni kusikiliza ngoma.
Kazi yetu si ni kusikiliza.
Ni kusikiliza ngoma.
Yaani nyewe paranganeni mwezavyo, gombaneni, sisi tunataka ngoma.
Tunachotaka ni ngoma. Yaani hivyo, yani hata kama akikupeleka polisi ukirudi tunga ngoma ya kuongelea masuala ya polisi. Yaani wewe, sisi tunachotaka ni burudani.
Ni ngoma, burudani.
Kwa sababu ya nyewe wasanii tumewaajiri mtuburudishe sisi wananchi, mabosi.
Sisi ndo maboss.
Msiseme sisi ndo mabosi zenu, mtuheshimu.
Sisi ndo mabosi zenu. Hizo hela za gari nini, yani ni la wananchi.
Ya, hiyo si hela anazokula Biliana ni zetu mimi.
Zetu.
Bila unajua Harmonize, wewe unaweza ukasema kwamba unanilisha mimi, mimi nakulisha kwa sababu bila mimi maanake hiyo pesa, kwa sababu hiyo pesa umepata pataje baada ya kuimba?
Huli.
Baada ya kuimba kilichofuata ni kipi? Ukaletewa hela. Hiyo hela imetoka wapi?
Yani manake wakina Diamond, wakina nani, wakina nani tunawalisha sisi.
Sisi ya.
Sisi ndo tunatafuta hela.
Sisi ndio tunapambana huko mtaani, tunafanya kazi ngumu, tunafanya nini? Ili sisi tutasaidia kina Tifa aende shule. Wakina Zuu wasome, wakina mke Alikiba apewe milioni 4 kwa mwezi. Yaani hizo ndio sisi tunapambana hivi na
Sisi kwenye gombaneni, ila sisi mabosi tunataka muziki.
Lakini tunachotaka ni muziki. Muziki mzuri.
Muziki mzuri. Mwingine saa kwamba Harmonize lakini alisema mwaka wangu ndo song of the year. Kuna song of the year tena nyingine. Yaani kila song.
Kila song ni mwaka
Hata ile kwaya alisema hii itakuwa ni ngoma ya mwaka.
ngoma ya mwaka. Na sivi na afu Harmonize simshangai sana kwa sababu Harmonize katoa ahadi ya kwamba kila mwezi atakuwa anachia ngoma moja, na kweli anatekeleza na nili yake ahadi yake. Ameshaanza mwezi wa kwanza kupata na mwaka wangu, mwezi wa pili tumepata Omoyo, mwezi wa tatu ndo tunapata sisi ni Bakhresa, sijui ni nini hatujui, lakini ni mtu ambaye ameshajitoka kila mwezi atakuwa anatoa ngoma. Kwa hiyo ndio hivyo, yupo kwenye mwendelezo wa kutoa ngoma zake ambazo alitoahidi.
Huyu hapa akaja akasema ule usemi wa mtoto wa nyoka ni nyoka ndo huu hapa sasa. Mondi alimfundisha Harmonize, sasa kimeumana.
Kazi ni kazi yani. Ni kuzibiana tu. Ukitaka ni Mondi kwa anambia unajua mimi nataka sasa hivi Ali anatoa ngoma, nataka nimzibie. Yaani ukitaka umzime, akitoa ngoma na unamzibia kule kule, anasema okay. Kwa hiyo jeshi anasema okay, akatunza. Kwa hiyo naye asifa anatoa ngoma naye anamzibia kule kule, anatulia. Kwa anakaa pale sasa, tuone hapa nani anaongelewa sana mjini.
Sasa kwamba atakuwa alimdanganya, maana yeye anafanya kwa target ya global, halafu anamfundisha mwenzake kukurupuka tu. Hapo ndio pale, hapa ndo pale hadi leo Aslay anatafuta wachawi wake, kumbe ni yeye mwenyewe. Alifanya kazi zake kwa maneno ya Insta bila malengo na target.
Aslay alitamba. Wakaanza kumwambia Aslay Asibi ya Tanzania hakuna. Yaani si Mondi, si Alikiba, yani wewe umeshawakalisha. Na akawa anatoa magoma. Unajua zile nyimbo zake zilikuwa zina kali sana.
Nini zilikuwa ni kali, yani kitatu nyimbo tu mapenzi.
Hiki Aslay ameshaenda wapi jamani?
Yupo.
Anatoa ngoma lakini haziendi eti. Sio kali kama hivyo.
Yeah, yani asili yani zamani
Aslay ametoa ngoma fulani hivi na Mr. Blue.
ya ile ameshirikishwa
Ah, ni ya kwake, amemshirikisha Mr. Blue.
ile ambayo anaimba Mr. Blue ni nini takatagata au nyingine tena.
Dogo. Yaani mwanangu ile
Tukalala si nini nikamka niko hoi si nini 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 na video ile ya Mr.
ile
Blue. Na Aslay kaimba kitikio.
kweli? Ah, mimi nilikuwa nafikia sasa ni Aslay.
Ile ya Mr. Blue ile. Tukanywa bia tukakesha tukarudi mimi kohoi niko tungi na
Ah, ni kweli bwana Aslay, maana hapa ngoma yake ya mwisho ni nashangaa. Hii mwaka mmoja uliopita.
Mambo ni moto.
Hapo ndo jua sasa mambo ni hatari babu. Mwaka mmoja uliopita.
Yaani siku hizi alafu hana kasi ile ambayo alikuwa nayo zamani.
Wewe mwaka. Huu ndo mwaka mmoja uliopita jamani.
Hatari. Pamoto sana. Issue, mambo ni mengi sasa hivi, muda ni mchache. Huenda pia nakutana anajitafuta kwenye mambo ya management. Unajua sometimes hivi vitu hivi bana ni hatari sana. Unakuta pia management zinazingua, ni anapambana huku na kule kuweza kuweka mambo sawa.
Aslay mwanangu alikuwa anaenda
Alikuwa na upepo sana mshikaji.
mamilioni 10, mamilioni 17, milioni 12, milioni ngapi?
Aliwasha moto kamchirizi fulani hivi, ni kipindi fulani alipiga sana. Ndio mambo yanabadilika sana ndugu yangu. Kuishi kwa kofia kesho naambiwa ndo hii. Ishi kwa kofia kesho.
Asa.
Asifu ni kama vile mshikaji kaishiwa mistari, lakini Mbosso ndo wako hivi.
Kina Mbosso yani ndo hawashikiki.
Okay, yani wako moto. Wakati Mbosso alikaa nyumbani akaanza kulima sima nini huko mahindi huko uwele huko ndani ndani huko, hatari sana.
Asa. Maana ngoma yake yenye views wengi hapa naona milioni 17, milioni 13, milioni 12, milioni 10, milioni 10, milioni 9, milioni 9, milioni 8, milioni 8, milioni 6 6 6 6 6 5. Yani ni za kutosha kabisa.
Ilikuwa vizuri.
Wewe mwingine akaja akasema kwamba wewe kila sehemu unampinga Harmonize. Harmonize ameshawaambia kila mtu acheze game yake.
Ashinde mechi zake. Tusifuatiliane. Kila mtu ashinde mechi zake.
Lakini sasa mbona sasa yeye kana mwangalia mwenda Diamond.
Kafanya ndugu yangu, ongea kwa sauti usikike. Sisi tupo Konde Gang, hapo tutakufanyia, tutajua tutafanya tukuwekee yao yao kichwani au tukuwekee kwenye koo.
Wewe mbona kama anamfuatilia Mondi?
Ye pia ye ndo ameona amefuatiliwa kwa sababu kwa nini utoe EP yako kwenye kesho yake mimi na show kubwa?
Au Mondi naye anamfuatilia?
Kwa nini utoe EP? Kwa maana yake unanifuatilia. Sasa tupambane, tubanane hapo hapo sana, mimi acha nitoe sana mimi tuone itakuwaje. Lakini EP na labda kama naye pia angekuwa anatoa EP ndio ingekuwa kidogo na uzito, lakini EP kidogo inakuwa na ukubwa fulani hivi tofauti na single. Hata kama itakuwa ni ngoma ya dunia.